Mbunge anatumia nafasi hii kualika wananchi wa jimbo lake la Segerea kuhakikisha kwamba wanajitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa jambo hili jema la sensa ya watu na makazi, ambao lengo lake kubwa ni katika kuisaidia serikali katika upangaji wa shughuli za maendeleo kwa wananchi wake. Ni kwa sababu sensa hii tangu imefanyika ilikuwa ni miaka 10 iliyopita. Ni dhahiri hapa katikati kuna ongezeko kubwa la watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameamua kutumia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatambua wananchi waliopo kwenye nchi yetu ya Tanzania na kwa kila jimbo, ili kuhakikisha kwamba fedha za maendeleo, fedha za shughuli mbalimbali ya serikali zinazopangwa zihakikishe zinaenda kuhudumia wananchi kulingana na idadi ya watu iliyopo. Sisi tumeona Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika kipindi cha mwaka mmoja, ujenzi wa mashule, lakini hospitali, vituo vya afya, upelekaji wa dawa katika hospitali kuanzia zahanati mpaka hospitali za rufaa ambao upo zaidi ya 95% kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam na jimbo la Segerea. Lakini ameendelea kuleta fedha za matengenezo ya barabara, lakini fedha hizi pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta, bado hatujawa na idadi halisi ya wananchi ambao wanahudumiwa. Ili mgawanyo wa fedha uendane na idadi ya watu waliopo kwa kila jimbo, ni lazima tuhakikishe kwamba sensa hii inafanyika na tunatambua idadi ya wananchi waliopo, lakini makazi yao. Lakini kubwa lingine ambalo tunataka kutumia bonanza hili ambalo Mheshimiwa mbunge ameliandaa kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri, ni kuwahamasisha sasa wananchi washiriki bila kukosa.
Leo tuna bonanza special. Kama mnavyojua, mwezi wa 8 tutakuwa na sensa ya makazi tarehe 23. Kwa hiyo tumeamua kuandaa hili bonanza kwanza kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kuandikishwa, na watu wote tunajua umuhimu wa kuandikishwa kwa sababu tukishajulikana tuko idadi gani, serikali inakuwa ina wepesi wa kupanga bajeti yake kwa ajili ya jimbo. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukasema kwamba hatujulikani tuko watu kiasi gani. Ndio maana unaweza ukakuta serikali inaweza ikaleta labda kituo cha afya sehemu ambayo walikuwa wanatakiwa walete hospitali labda ya wilaya, wanaleta kituo cha afya. Lakini tukishajulikana kwamba sisi idadi yetu, ina maana watapanga bajeti kutokana na idadi ya watu. Kwa hiyo napenda kuwahamasisha sana wananchi wa jimbo la Segerea tuje kuandikishwa. Kama tunavyojua kila siku tunasema na tunaamini kwamba jimbo la Segerea ndio lenye wananchi wengi Tanzania nzima kuliko jimbo lingine. Kwa hiyo tutakavyojitokeza kuhesabiwa bajeti ya mwaka kesho, bunge la bajeti ya mwaka kesho watapanga bajeti kutokana na idadi ya watu wa jimbo la Segerea. Lakini kingine ni kumpongeza Mheshimiwa Rais. Kama mnavyojua, rais wetu amekuwa akifanya mambo mbalimbali. Hapa juzi juzi amefanya Royal Tour ambayo amefungua dunia nzima sasa hivi inajua kwamba Tanzania kunapatikana nini. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais katika miundombinu ya elimu, lakini pia tunampongeza, tunaenda kufanya maendeleo ya miundombinu ya barabara. Yote hiyo tunaendelea kumpongeza na kumtia moyo kwamba sisi tuko nyuma yake na wananchi wako nyuma yake wanamuunga mkono.
Na hii moja kwa moja namuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sensa ina faida kubwa. Hata wewe unapokuwa kwenye nyumba yako ni lazima ujue idadi ya watoto waliokuwepo, ina maana hata chakula unakadiria ni chakula cha kiasi gani. Kwa hiyo hii sensa itamsaidia Rais Samia tarehe 23 kupanga mipango ya maendeleo. Kwa mfano, sisi tumepokea takriban bilioni 1.5 kwa ajili ya vituo vya afya vitatu vikubwa ambao hivyo viliangalia katika sensa ya miaka 10 ile iliyopita, ambao Rais Samia akaona kabisa katika jiji la Dar es Salaam hususan wilaya ya Ilala kunahitajika vituo vya afya vikubwa na fedha hizo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi na taasisi za kidini, lakini vile vile kwa vyama vya kisiasa, kwa sababu hivi sasa rais ametengeneza mahusiano mazuri sana na upinzani, waweze kuwashawishi na kuhamasisha wafuasi wao, lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba tarehe 23 wananchi wote tunajitokeza na kuweza kuhesabiwa ili mradi rais imsaidie katika mipango yake ya maendeleo.